Bwana asifiwe wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi njema, Mungu amekuwa mwema kwetu. Naamini ya kwamba mahali popote ulipo Mungu amekubariki na umekuwa na wiki ambayo ni ya baraka. Asubuhi ya leo nataka tuweze kugawana neno la Bwana, na kama vile tunajua hakuna ibada ambayo inaendelea. Serikali imeamrisha ya kwamba kila mtu asalie nyumbani, na kwa sababu Mungu bado ako upande wetu na anatupenda, amenipa nafasi hii ili niweze kunena nawe mahali popote ulipo, ukiwa nyumbani na watoto na familia. Mungu akaweze kutunenea, tukaweze kushiriki neno lake pamoja, na Mungu ataweza kutubariki. Siku ya Jumapili iliyopita tuliweza kuwa na wakati wa kunenewa na Bwana, na tukahimizwa jinsi ya kumtumainia Mungu wetu na kujua kwamba hakuna kimbilio lingine isipokuwa kwa Mungu, na hakuna tegemeo lingine isipokuwa Mungu wetu. Tulielezwa ya kwamba siku ya Jumapili kuna wale ambao wanategemea farasi, wengine wanategemea silaha za vita, lakini sisi wapendwa, letu ni kumtegemea Mungu ambaye ametuumba, ambaye ametuokoa, na hakuna lingine ambalo linaweza kutusaidia, hakuna kimbilio lingine ambalo tunaweza kimbilia isipokuwa neno la huyo Mungu. Kwa hiyo Bwana awabariki sana tunapotafakari yale ambayo tulinewa Sunday. Na pia siku ya leo nataka tujue vile Mungu anaweza kutuambia wakati ambao tunapitia magumu katika nchi yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Kama vile tunajua kuna uoga ambao umeingia kila mmoja, na uoga ambao sio uoga tu wa kawaida, ni uoga ambao ni mkali, uoga ambaye kila mmoja akisikia katika akili zake anaanza kuwaza mambo ya kifo. Ni uoga ambao ni uoga si wa kawaida. Lakini sasa kuna jambo ambalo Mungu anatunenea. Kwa sababu anatupenda, lazima atupatie suluhisho ili tusiishi kama watu ambao hawajielewi na watu ambao hawana kimbilio. Siku ya leo Mungu anataka kutunenea kuhusu kuwa na ujasiri ndani yake. Have courage in God. Hakuna jambo la muhimu na jambo la maana katika maisha yetu wapendwa, kama kuwa na courage katika huyo Mungu ambaye ametuokoa, ambaye ndiye ameshikia uhai wetu na ambaye ndiye anajua kesho yetu. Nataka tujiulize swali moja ambao ni muhimu sana katika maisha yetu, na swali yenyewe ni ya kwamba kuna wakati moja ambao umefikiria hali ya kupambana na hali ya uoga katika maisha yako. Ni kitu gani ambacho kitakusaidia kupigana na uoga? Jibu lenyewe ni ya kwamba tukiwa na trust katika neno la Bwana, ama tukiwa na hali ya kuamini neno la Bwana, tutakuwa na silaha ambayo ni ya kupigana na vita. Na wakati wote tunapopata ujumbe ambao ni kinyume na mapenzi yetu, ama negative news ambao inakuwa exposed kwa akili zetu na kwa macho yetu na kwa masikio yetu, hatufai kuogopa, kwa sababu watu wengi wanapigana na uoga wakijaribu kutumia fikira zao ama kutumia ujuzi wao wenyewe. Lakini sisi tunafaa kutegemea na tunafaa kufikiria hali ya kusimama na neno la ukweli ambao ni neno la Bwana. Jambo ninataka tuangalie mambo kadhaa hapa ya kwa yale ambao Biblia imetunenea kuhusu kupigana na uoga. Na kwanza ningetaka tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili chapter 1 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema ya kwamba maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wakati ambapo tuliokolewa na Bwana, kuna Roho Mtakatifu ambao alikuja ndani yetu. Huu Roho Mtakatifu hakuja ndani yetu kutupa uoga, lakini alikuja ndani yetu ili atupe ujasiri na tuweze kusimama vyema, tukijua kwamba huyo Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu ili atupe nguvu na tuweze kupigana na uoga ambao unakuja katika akili zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo wapendwa, uoga hauna nafasi katika maisha ya Mkristo. Sisi tukiwa Wakristo hakuna nafasi ya uoga ndani yetu, na ile ni nafasi ambayo iko ni nafasi ya ujasiri tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. By the name of Jesus who lives in us, We have been given authority over fear. Wakati umepatiwa authority, wakati umepatiwa mamlaka, mamlaka inakusaidia kushindana na hali yoyote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo wapendwa, tuko na authority ya kupigana na uoga na kupigana na shida zote ambazo shetani anaweza leta. Tuko na silaha ndani yetu ambayo inaitwa neno la ukweli, neno la Bwana. Jina la Bwana linatutosha na ni silaha kamili ya kupigana na uoga. Wakati tunasikia uoga inajaribu kunyemelea akili zetu, wakati tunasikia uoga inaanza kunyemelea akili zetu wapendwa, tunaweza kuirebuke in the name of Jesus, na tuone na tutapata amani katika ile roho ambayo ni roho ya Bwana ambayo imejaa nguvu na imejaa uweza. Bwana awabariki sana. Jambo la pili, be strong and courageous. Katika kitabu cha Deuteronomy, Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati, chapter 31 mstari wa 6. Wakati Waisraeli walikuwa wanaenda kugawa ile nchi ya Canaan, ama wakati Mungu alikuwa anataka kuwafanya warithi wa nchi ya Canaan, kuna watu walikuwa wanaishi pale ambao walikuwa wanaitwa majitu, na hata ingawa majitu walikuwa wameoccupy ile nchi, haikuwa sababu ya Waisraeli kutoirithi ile nchi, hata kama walikuwa na nguvu katika kuliko Waisraeli. Na mahali kile maandiko yanatuambia kwamba Waisraeli walijiona wakiwa kama nzige, wakiwa kama nzige, wakiwa mbele ya wale majitu. Lakini hata ingawa ni hivyo, haikufanya Mungu akose kuwabariki, haikufanya Mungu akose kuwafanya warithi wa ile nchi. Majitu yaliyo mbele zetu katika maisha yetu haitatuzuia tuweze kupokea, haitatuzuia tukose kupata baraka zetu kwa Bwana. Kwa hivyo tusiogope majitu, kwa sababu Mungu wetu ambaye tunamwamini, nguvu zake ni zaidi ya majitu, roho wake ni zaidi ya majitu, na chochote ambacho Mungu ametuahidia hakuna kitu itatuzuia tukaweze kukipata. Jambo la tatu, we should fear no evil. Hatuna nafasi ya kuogopa janga lolote. Jambo lolote ambalo shetani ameandaa kwa ajili yetu wapendwa, hakuna kitu itafanya tuweze kuogopa tukose kukipokea. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 23, maandiko ambayo tunaelewa sana, Daudi hapa alikuwa ananena akiwa mfugaji na alikuwa anajua maana ya bonde la uvuli wa mauti. Wakati alikuwa anafuga mahali pale, kuna wakati angejipata katika bonde, na katika bonde kulikuwa na wanyama, kulikuwa na hatari mingi, na akajua ya kwamba hata wakati anapitia pale, ulinzi wa Bwana ukiwa juu yake, ulinzi wa Bwana ukiwa juu ya maisha yake, hakuna jambo litakalokuwa pingamizi juu ya maisha yake. Daudi alikuwa naongozwa na ujasiri, akiongoza kondoo zake pale, akijua ya kwamba chochote kinachotokea, na akiwa mfugaji wa zile kondoo alikuwa tayari kupambana na hatari yote mahali pale. Nasi wakati Daudi anatunenea hapa, tunapopitia mambo magumu katika maisha, ukiangalia mstari wa 4 wa chapter 23, Daudi anasema ya kwamba hata wakati amepitia katika ile jambo, wakati anapitia mambo magumu jinsi ile, Bwana ambaye ni kimbilio lake, ambaye ni mwenye nguvu, atakuwa mlinzi wake. Kwa hivyo ni vizuri tumtegemee huyo Mungu, na akiwa mchungaji wetu, maisha yetu hatutakuwa na hali ya kuogopa, kwa sababu Bwana ako upande wetu. Jambo lingine ni ya kwamba why waste time worrying? Kwa nini tutumie wakati mwingi wetu wa kuogopa? Katika kitabu cha Luka mstari chapter 12 mstari wa 25, nataka tusome pale. Luka Mtakatifu chapter 12 ama kifungu cha 12 mstari wa 25, maandiko yasema ya kwamba na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono moja? Hapa ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba ni nani katika kuogopa kwake anaweza jiongezea kimo hata kimoja katika maisha yake. Wakati tunaposikia mambo mengi, kwa mfano kama saa hii, kila headline katika news ya siku hizi, kwa runinga, kwa magazeti na katika kila hata social media, unapofungulia jambo lolote, tunakutana na habari ambapo ni za kuogopa, habari ambapo ni za kuogofya kuhusu mambo ambayo imepata dunia yetu, mambo ambayo imepata nchi yetu. Na tunapofungulia, baada ya kupatiwa good news, Tagulizwa na vile korona imeenea, ni watu wangapi wameambukizwa, na kama kuna wengine wameongezeka, na ni wangapi wamelazwa, na tunafanya nini ama tunaelekea wapi? Badala ya kupatiwa ujumbe ambao ni wa kutujenga, tumeambiwa tunapatiwa ujumbe ambao ni wa kufanya tuogope. Lakini wapendwa, Biblia inatuambia kwamba kuogopa kwetu hakutatuongezea siku hata moja katika maisha yetu. Kuogopa kwetu hakuna kitu kutaongezea katika maisha ambayo tunaishi. Lakini kitu ya maana na kitu ambayo ni muhimu ni kutumia hii wakati, badala ya kutumia wakati kujiuliza maswali ya vile tutafanya, tutumie hii wakati kwa kuomba na kumuinua Bwana. Wakati ambao tunatumia kwa kuogopa, tuibadilishe na iwe ni wakati wa kutumia na kumuinua Bwana katika maisha yetu. Tusipoteze wakati kujiuliza maswali, tusipoteze wakati kuogopa na kujisumbua katika akili zetu, lakini tutumie huo wakati kuwa katika magoti na kumwomba Mungu wetu akaweze kututendea na akaweze kutupa suluhu ya yale mambo ambayo tunapitia. Jambo lingine ni ya kwamba nothing will be able to separate us from the love of God, of our God. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 38 mpaka 39, Biblia imetuambia vyema ya kwamba hakuna jambo litakalotutenganisha na upendo wa huyo Mungu Baba. Wakati tunapotafakari mambo ya huyo Mungu na tunapotafakari mambo ya huyo upendo, tuko na ujasiri tukijua ya kwamba hakuna kitu chochote kitakachotutenganisha na huyo upendo wa huyo Mungu Baba. Despite the trials we go through, we are more than conquerors. Na kama Yesu alishinda, hata sisi tukiiga huo mfano tutakuwa zaidi ya washindi. Hakuna situation yenye inaweza kutuseparate na huo upendo ambao ni wa Mungu Baba. Hata korona yenyewe, hata jambo gani, hakuna kitu itatutenganisha na huo upendo ambao ni wa Mungu Baba. Na jambo lingine ni ya kwamba who shall I fear? Ni nani tunafaa kuogopa? Daudi aliishi maisha ambayo ilikuwa na shida mingi sana. Na alipokuwa akiandika kitabu cha Zaburi, kuna jambo moja alikumbuka ya kwamba kuna wakati alihangaishwa na akakimbizwa sana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Saul. Saul alikuwa anatafuta yeye ndiye amuue, na Daudi akawa na shida mingi sana kukimbia kutoka katika macho ya Saul na kukimbia katika uwepo wa Saul. Akisikia Saul ako pande hii, ni kukimbia akitafuta usalama. Lakini hata vile alifika wakati akajua hata huyu Saul sio ati ya kwamba hawezi kunipata, lakini ni Mungu mwenyewe ndiye amenifunika. Isipokuwa ni vile Mungu amenificha. Daudi akasema isipokuwa ni vile Mungu amemfisha, hakuna vile angeweza kutoroka ama kumtoroka Saul. Akagundua tu mara moja ya kwamba ni Mungu amemulinda, lakini sio uwezo wake. Nasi tunafaa kujua ya kwamba sio kukimbia kwetu, sio kufanya mambo mengi kwetu, lakini damu ya Kristo ndio inafanya adui yule ambaye anaitwa ugonjwa akose kutufikia na akose kudhuru maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na tegemeo ya kwamba Mungu ndiye amefanya yale ambayo hayajatendeka yasitendeke juu yetu. Na kama vile nimesema ni ya kwamba mipango ya Mungu hakuna mwenye anaweza kuiharibu. Na wakati Mungu amebariki hakuna atakayelaani. Bwana ainuliwe sana. Tukiangalia katika kitabu cha Isaia 41, Biblia inatuambia kwamba Mungu ako upande wetu. Yaweza kuwa marafiki wametuacha, yaweza kuwa hatuna uwezo, yaweza kuwa hatuna fedha za kukaa kama vile tunatakikana kukaa, lakini Mungu akiwa upande wetu, hakuna kitu ambacho tutahitaji tukose. Hii ni amri ya nini? Promise ya Mungu. This is God promise to those who live within his will. Yetu yenye tunafaa kujiuliza ni kama tunaishi katika mapenzi ya Bwana. Are we living as per God's will? Na tukijua kwamba tunaishi kama vile Mungu anataka, tuko na ujasiri ya kwamba Mungu naye atakuwa upande wetu. Soma Isaia 41 mstari wa 10 ukipata nafasi, kwa sababu ya muda hatutasoma saa hii, lakini pale utaona ya kwamba hatuko peke yetu, tuko chini ya ulinzi wa huyo Mungu. What about the fear of death? Mathayo 10 mstari wa 38, Biblia inatuambia kwamba tusiogope mwenye baada ya kuwa hana uwezo zaidi ya pale, lakini tujue ya kwamba hata kama mambo yanatupata katika dunia hii, kuna ahadi ambayo tumeahidiwa na Mungu wetu ya kwamba baada ya kutoka hii dunia tunaye mahali ambapo tunaandaliwa. Tuogope huyo Mungu Ambaye ako na uwezo wa kufanya tuingie mahali anatuandalia, ama tuingie mahali ambapo wale ambao ni wenye dhambi watapelekwa, na hapo ni mahali ambapo inaitwa Jehanamu. Tuogope yule Mungu ambaye ako na uwezo wa kufanya tuingie mahali pale. Bwana atatubariki. Tusiogope jambo lingine. Huyo Mungu ambaye tutaogopa, mwenye ako na huo uwezo, yeye ndiye anajua kesho yetu itakuwaje. Na jambo lingine ni ya kwamba God is our refuge and strength. Mungu ndiyo kimbilio letu na nguvu yetu. Psalms ama Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza na watatu hapo tutasoma. Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka watatu tutasoma kwa haraka. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sio msaada tu, lakini ni msaada tele wakati ambao tunateswa. Wakati kama huu ambao shetani ametuletea mambo ya kututesa, tuko na msaada ambao ni msaada tele. Na msaada huu wetu ni wakati ambapo mambo yametulemea, tunakimbilia katika ule msaada. Uoga hauna nafasi katika maisha ya Wakristo ama katika maisha ya wanaomwamini Kristo. Jambo hili linafaa kututia nguvu zaidi ya kwamba tunapoishi katika dunia hii, jambo ambalo inaitwa uoga inapokujia wengi, inapokuja katika maisha ya wengi, inapokuja katika maisha ya kila Mkenya na dunia kote, wakati watu wanaogopa, ndani yetu kama wafuasi wa Kristo, ndani yetu wale ambao wanamwamini Kristo, hakuna nafasi ya kitu inaitwa uoga. Jambo la mwisho, what if we go through sufferings? Ukweli kwamba maisha ambayo tunaishi kwa sasa kama Wakenya, na sio Wakenya tu, hata katika dunia nzima, maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo inajaa mateso. Ukiangalia kama sasa vile Kenya yetu tumewekewa curfew, kuna mambo mengi ambayo tunateseka katika maisha yetu. Usafiri ni shida, kazi kufanya ni shida, kupata chakula saa ingine ni shida, msukumano kwa kila mahali, mateso katika kila saa, kila nafasi, kila wakati imejaa mateso. Lakini hata ingawa kuna mateso ambayo yametuzunguka, ombi letu kwa Mungu ni atuongezee imani. Tuwe na imani ambayo ni kama ile ilikuwa na ndugu yetu Paul. Paul alikuwa hatetemeshi na jambo lolote. Baada ya Paulo kuitwa na Mungu kuhudumu, alikuwa anajua ya kwamba huyo Mungu ndiye ameshikilia maisha yake, na akajua ya kwamba chochote ambacho anapitia mahali popote ambapo anakutana na mateso, Paulo alikuwa anajua mkono wake ameshikwa na Mungu. Mungu amemshika mkono na Mungu atamuongoza na Mungu ataendelea kumulinda. Naye ndugu yetu Nabii Isaia akatabiri akasema ya kwamba Mungu anatutangulia ili atuondolee milima na ili atuondolee milango ya chuma ili tuweze kufikia yale Mungu ametupangia. Wapendwa, hatuna wakati wa kuogopa mashida, kwa sababu shida ambazo tunakutana nazo katika njia, ni vyema na vizuri tujue ya kwamba kabla hazijatupata Mungu alikuwa ameiona, na ile jambo litafanya tuepuke hizo shida Mungu anaijua, kwa sababu ametutangulia. Mungu anajua kesho yetu, Mungu anajua next month yetu, Mungu hata anajua next year. Ametangulia akifagia njia, akiclear kila jambo ambalo litafanya tukose kufikia baraka zake. Nataka tusome kitabu cha Timotheo wa pili, chapter 1 mstari wa 12. Na nitasoma: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kulinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Paulo hapa anaambia Timotheo ya kwamba yeye hata mambo hiyo mazito namna gani, hakuna wakati ataogopa. Anajua mahali ameweka maisha yake. Nasi tunajua mahali maisha yetu tumeyaweka. Ndani yetu kuna Kristo ambaye hashindwi. Ndani yetu kuna Kristo ambaye ni mwenye nguvu. Na kwa sababu tumekubalika kuwa watoto wa Mungu na Kristo Yesu akiwa our firstborn, Na tunajua kwamba sisi na Yesu tuko kitu moja, hakuna kitu ambacho tutaogopa. Sufferings hata zikuje njia zetu, hatutaogopa wapendwa, kwa sababu Kristo wa Mungu ako pale kwa ajili yetu, na anapotutazamia maisha yetu yanaenda kadri na vile Mungu wetu anataka. Hatuna jambo na hatuna sababu ya kuogopa. Tunaye msaada ambaye ni msaada tele, ambao ni msaada ambao sio kama yule ambao unapeanwa na binadamu. Wafilipi, Paulo akanenea kanisa la Filipi, na ningetaka pia hii neno inenee kanisa la Kayole siku ya leo. Wafilipi 4 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wapendwa, wakati ambao ni wakati wa mateso, wakati ambao umejaa shida mingi, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Fear ama uoga hauna nafasi juu ya maisha yetu. Ndugu yetu Daudi alikuwa amejaribiwa mara nyingi sana na mambo mengi ambayo ni ya kuogofya, akapitia mambo magumu. Kumbuka kama vile tumesema, akapitia mateso ya Saulu, lakini hata vile hakuwa na wakati wa kuogopa, kwa sababu alikuwa anajua kuna tegemeo ambao limeshinda mambo yote ambao ni ya dunia. Mungu hutumia neno lake kuleta amani katika maisha yetu, na kama vile tumesema ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yetu ameletwa ili aweze kutupa ujasiri. Tukiishi katika huo ujasiri, hakuna jambo na hakuna sababu yetu ya kuogopa. Kwa hivyo acha tumuombe Mungu atusaidie kushindana na huu uoga, na pia kama vile ilivyo promise ya Mungu kwetu ya kwamba tuishi maisha ambao ni ya kutegemea Bwana na kuondoa uoga na kumake sure ya kwamba ama kuamini ya kwamba hakuna nafasi ya uoga katika mwili wetu. Let us trust in God always. Na uoga hautatufanya tukose kuendelea na haitafanya tukose nguvu. Nataka tuombe tunapotamatisha ili neno la Bwana likaweze kufanya kazi katika maisha yetu. Tuamini pamoja na tuombe katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa sababu unatupenda. Wiki iliyopita Baba ulitunenea na ukatuambia kwamba tuna mahali pa kutegemea. Tunao tegemeo ambaye Baba ni kwako. Siku ya leo Bwana umetuambia mfalme ya kwamba tuwe na ujasiri kwa sababu neno lako limetunenea kuishi maisha ambao ni ya ujasiri na maisha ambayo ni ya kuondoa uoga katika maisha yetu. Umetuambia kwamba hakuna nafasi ya uoga katika maisha yetu sisi wa Kristo. Baba, ni asanti kwa sababu wewe ndiye kimbilio letu. Baba, amani yako itutoshe, amani yako itoshe kila mmoja. Baba, natangaza nikiwa katika hii madhabahu ya kwamba hakuna mmoja wa familia hii ambayo imeakilishwa katika kanisa hili Bwana watakayelala njaa kwa sababu ya ukosefu. Baba, hakuna mwenye atakosa la kufanya kwa sababu wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Wewe Baba ndiyo tutategemea, wewe ndiyo utatupa chakula. Umetupa Baba mpaka wa leo, na hata sasa utaendelea kutupea, utaendelea kuinua wapendwa, utaendelea Baba kutupa ujasiri, nasi tutaendelea kulisifu jina lako Baba. Twainua nchi yetu ya Kenya mbele zako Baba, ili janga ambalo limetupata Baba wajua sababu, na wewe mfalme ndiye utatuondolea Baba. Nanenea kila mshirika Bwana, na mnenea amani itokao kwako, na mnenea Baba ushindi utokao kwako. Damu ya Kristo ikawafunike, wingu la utakatifu ikaandamana pamoja na kila mmoja, kama vile iliandamana na Wanaisraeli. Sasa Bwana, iandamane na washirika wetu wote mahali popote walipo. Baba, nawaombea ushindi wako, nawaombea nguvu itokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, wiki ijao na wakabidhi mikononi mwako, walinde Baba na uwaongoze. Tutakapopatana tena Bwana, tuinue na tulisifu jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeshukuru. Amen.